Serikali yenu imeiangalia kwa jicho la karibu sana mkoa wa Tanga. Serikali imeleta shilingi trilioni 3.1 kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Sasa kuja kwangu leo ni kuja kuangalia kazi iliyofanywa na fedha hii iliyokuja Tanga. Trilioni 3.1 au trilioni 3 bilioni 100 imekuja kufanya nini Tanga, na ndiyo ziara yangu inamaanisha hivyo. Na kwa kweli nitatembea na kukagua miradi ya maendeleo ikiwa miradi ya huduma za jamii, miundombinu, kilimo na miradi mengine mingi. Nitatembelea pia miradi mbalimbali ya uwekezaji ikiwemo baadhi ya miradi ya viwanda vilivyopo mkoani Tanga. Nitatembelea maeneo ya bandarini pia na nitatembelea pia miradi ya kimkakati iliyofungua mkoa huu wa Tanga na kuvutia uwekezaji. Tanga oye! Nimepanga pia kuzungumza na wananchi kama hivi ninavyofanya leo hapa. Lakini jioni ya leo nitaongea na wazee wote wa mkoa wa Tanga. Sasa kwa kuanzia ziara yangu, ndugu zangu, kabla nifike hapa uwanjani, niliweka jiwe la ufunguzi au ufunguzi rasmi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni, lakini nataka niseme hapa leo kwamba hospitali ile ni hospitali ya mkoa. Imejengwa kama hospitali ya wilaya, lakini kwa viwango vyake nilivyoviona ni hospitali ya mkoa. Sasa kama mnavyofahamu, kuimarisha sekta ya afya ni eneo moja ambalo serikali yenu imelipa umuhimu sana, kwani tunatambua afya ndio msingi mkuu wa kila jambo. Tunataka tuwalinde watoto wasome vizuri, tuwalinde vijana wajenge taifa vyema, tuwalinde wazee waliwaidhi watoe maarifa yao kwa taifa hili, lakini pia tuwalinde mama wajawazito wavuke salama. Na wakati natembelea pale, nimejuzwa kwamba hospitali ile mpaka sasa imeshapokea wajawazito 900 ambao 300 kati yao walijifungua kwa operation. Sasa tufikirie, tusingekuwa na hospitali ile, 300 hawa wangekimbizwa nadhani Tanga mjini au hospitali ya mkoa ya karibu kama ipo, lakini nadhani wangekwenda Tanga mjini. Sasa 300 hawa si wote wasingefika hospitali, wengine tungewapoteza njiani. Kwa hiyo uwepo wa hospitali ile umeokoa maisha mengi sana kama alivyosema waziri hapa. Lakini niliuliza vifo vya watoto na nikaambiwa watoto wakati wa kuzaliwa wote walizaliwa salama, lakini kuna wawili kwa kipindi chote hospitali ilifanya kazi, wawili tu tumewakosa baada ya kuzaliwa. Lakini jengine ni kwamba hospitali ile tumeiona maendeleo yake, tumeona ilivyokamilika, lakini kwa sababu hospitali ile iko barabarani, si mbali na barabarani, na tukiweka lami kipande kinachotoka barabarani kwenda hospitali patakuwa karibu mno. Kwa hiyo tumeamua kujenga sasa eneo la kutibu au kupasua mifupa. Na kwa maana hiyo nimemwelekeza waziri wa TAMISEMI alete hapa fedha bilioni 200, milioni 240. Milioni 240 ili kujenga sasa eneo la mifupa likamilike. Kwa sababu nimeangalia pale nikaambiwa kuna theaters mbili, theater moja ya jumla, theater moja ya mifupa, lakini hawana wodi, wanalazwa na wagonjwa wengine. Kwa hiyo ni vyema sehemu ya mifupa ikabakia sehemu ya mifupa peke yake, na Handeni mka specialize kwenye eneo la mifupa. Kwa hiyo wagonjwa wengine wa mifupa maeneo mengine wakaja Handeni, kwa sababu hatuwezi kusambaza ule utaalamu kwenye hospitali zote. Kwa hiyo Handeni mtabakia kwamba hospitali Maalumu kwa mifupa pamoja na mambo mengine. Lakini pamoja na hayo, nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wanakijiji na uongozi wa serikali ya kijiji cha Mkata Mashariki kwa kutoa eneo la ekari 32 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii. Huu ni moyo wa kuigwa na kila mpenda maendeleo. Kama wangesubiri serikali inunue eneo kwa fedha zake, pengine mradi ule ungechelewa. Lakini kwa sababu wametoa ardhi ya kijiji, mradi ule umekwenda haraka na sasa wameanza kupata huduma katika hospitali ile. Hongereni sana wanamkata, na wapongeza sana. Mbali na hayo, katika awamu hii ya sita hadi sasa ndani ya wilaya ya Handeni tumeleta shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya kujenga hapana hospitali, shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya hospitali ile, lakini kuna fedha nyingine tumeileta kwa ajili ya kujenga vituo vya afya na zahanati 16 kama alivyoeleza vizuri mbunge. Kwa hiyo ni dhamira ya serikali kuwakinga wananchi wasipatwe na magonjwa, lakini ikitokea wanahitaji matibabu wapate huduma za uhakika ambazo ziko karibu nao. Ndio maana tumeendeleza ujenzi wa hospitali hii na kuleta vifaa tiba vya kisasa kabisa. Lakini mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba hatukuishia hapa Handeni peke yake, kwa mkoa mzima tumejenga hospitali za wilaya 3, vituo vya afya 15 na zahanati 74. Tumeleta ambulance 12, magari ya wagonjwa 12, na tumeleta mashine mbalimbali za kisasa. Tumeongeza watumishi wa afya wa halmashauri karibia 900, pamoja kufanya huduma za afya ziimarike hadi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua. Sasa hivi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua. Lakini hapa nataka niseme jambo. Tanga oye! Hapa nataka niseme jambo. Kazi hii yote imefanyika na nataka kwa dhati kabisa nimshukuru sana mdogo wangu Odo Umi. Kazi hii tulianza naye na imefika vizuri mpaka pale alivyokabidhi kijiti kwa Mheshimiwa Jenista ambaye tunaendelea nayo.